Mimi naitwa Ephraim Matei Magali, ni mkulima wa kawaida hapa Dakawa, shamba la migomba Dakawa. Elimu yangu ni ya darasa la 7, nimemaliza mwaka 1972. Hapa tumepanda migomba aina 4. Ya kwanza heka moja tunayo Bukoba, heka moja tunayo Mzuzu, heka moja tunayo Fia na heka moja ni mchanganyiko. Huu mchanganyiko unatokana kwa sababu nilipokuwa nahamisha mbegu kutoka Tangeni kuja Dakawa, nilipanda kwa mistari, labda mistari 4 Bukoba, mistari 4 Fia, mistari kwa mistari mistari. Sasa nikachuja nikatengeneza kila kabila likae sehemu yake. Kwa kwenye mchanganyiko umebaki mchanganyiko kama kawaida mpaka hivi sasa. Huku natafuta, je, mmea gani ambao au ndizi gani aina gani yenye wateja wengi kusudi niendelee. Sasa ikaonekana Fia ina wateja wengi, halafu inatoa mikungu mikubwa ambao uzalishaji wake kama mkungu wa kuuza Mzuzu 8,000, Fia nauza 13,000 mpaka 15,000, bei ya chini hapa shambani. Kwa hiyo nikaonekana kwa kuongeza kipato, kwa kufanya njaa na umaskini uwe historia, inawezekana. Uhaba wa chakula mwaka mzima sina, kutegemea mfumo wa hapa. Na kuhusu taratibu za mauzo, inauzwa kila mwezi mara moja, kwa sababu ndizi zikomae, migongo ifutike na bei iongezeke. Kama mkulima au yeyote anayenisikiliza, uwe tajiri, mkulima wa aina yoyote, kuvumilia ndizi ikomae ndio upate hela. Kwa kawaida ndizi ndogo zinaweza kufika miezi 8, 9 hadi 10. Umeona? Lakini kama zile kubwa kubwa zinaweza kufika 7, 8. Umeona? Kama hizi za kwetu tunatoa miche mikubwa. Kwa hiyo baada ya miezi 8, 7 unaweza kukuta zinaanza kutengeneza vizuri. Ila mwaka wa pili ndio itatoka ndizi salama, kwa sababu za kwanza zinakuwa ndogo kutokana na changamoto labda za mbolea, changamoto za umwagiliaji, kwa sababu ukame sasa hivi, yani miaka hii ukame umezidi tofauti na tulikotoka. Kwa mbegu hizo nilizokutajieni wakulima wenzangu, mita 3 kwa 3 inatakiwa ndizi zisizopanuka sana kama kimalindi. Naona, lakini hizi aina nilizokuwa nazo Mzuzu, Bukoba, Mtwike, itabidi tuweke 4 kwa 4 kusudi shamba liwe na nafasi. Unaweza ukaweka 3 kwa 3, utakapokuwa umeziponya kupruni, maana inakuwa giza sana. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Uchimbaji wa shimo, kuna aina mbili za mashimo, za sentimita 90 ambao futi 3 kwa 3 na kwenda chini futi 3, na kuna sentimita 100 upana sentimita 100 na kwenda chini sentimita 100 kwa ajili ya kutengeneza sahani iwe pana. Watoto wakiwa wengi kuwekea sahani pana, maana watakuwa chakula kinakuwa kingi, watashiba. Lakini sahani ikiwa ndogo watagombania, watakonda, wataonekana na mtapo wa mlo, utapi wa mlo. Ndio maana hili shamba naliona ndizi za muda mrefu, zingine za 2020, zingine za 19, 21, lakini zinakuwa ziko salama kwa sababu mbolea haiondoki, kwa sababu shimo kubwa. Sasa kuna watu wengine wanachimba mashimo ya ndoo. Shida ya mashimo ya ndoo, mizizi inaenda sehemu pale chini palipokuwa pembamba. Kwa hiyo ukimwagilia maji yanajaa pale, ina maana mizizi inaoza, ndizi haipati rutuba. Yaani ukitaka kuandaa shamba la migomba, dili mbolea ya mbuzi, mbolea ya ng'ombe, nguruwe za mifugo. Mbolea za dukani sio rafiki wa ndizi. Unaona? Utakuwa na shilingi ngapi? Ile ni vitu vya muda mfupi sana. Labda kama mistari ya katikati unapanda mboga, ndio natumia mbolea za dukani, kwa sababu na hili shamba, hizi barabara mizizi ndio inamotafutia chakula. Kwa hiyo ukiweka mboga mle, ina maana ndizi zinapata rutuba sana. Pili, nafasi ile isiharibike bure. Mstari umeweka mchicha, mstari umeweka pilipili, au kipande umeweka pilipili, kipande umeweka nyanya, kipande umeweka mchicha, mchanganyiko wa mboga. Kama unavyoshuhudia shambani kwangu hapa kuna matembele. Kila asubuhi hatukosi shilingi 10,000. Tuna uhakika wa kula.
Kila siku hatukosi 10,000 15,000 kwa sababu tiba tunatibia kwa vipande. Kuna mboga za maboga hapa. Maana mbali na vitu vingine kuna michungwa, mindimu na miti aina mbalimbali. Kwa hiyo kuna mzunguko. Ndio maana tunasema njaa na umaskini kuwa historia inawezekana. Kabla migomba haijaziba kama hivi, kama utakuwa na uwezo wa kupanda mahindi unapanda. Kama msimu unaona huu msimu ni mzuri wa kupanda labda nyanya, pilipili, kila aina, hata kama zisiwe na bei, lakini wewe unarutubisha shamba. Kwa sababu hili shamba tupu nilipoanza mwaka 2019, nadhani kuna watu waliniwekea bima, Dakawa haiwezi kustawi ndizi. Sasa mimi nikaambia na uwezo wa kutengeneza ndizi hata kwenye mwamba, ili mradi maji na mbolea. Na hapa imewezekana. Watu wote wanakuja wanaigiza, lakini wanafeli kwa sababu hawafuatilii vigezo na masharti. Kwa sababu ndizi inatakiwa uvumilivu. Ndizi si kwamba una hela, ili mradi ufuatilie vigezo vyake. Kwa wastani kuna eka 6 za migomba tupu. Wastani, kwa sababu hivi vipimo kuna sehemu nadhani vinaweza kuwa vinipoteza kidogo, ila hasa kwa ndizi hapa ziko heka 4. Hizi tatu Bukoba, Mzuzu na Fia, na moja ya mchanganyiko. Sasa ile mchanganyiko nadhani kuna heka moja kama na kitu. Naona? Kwa hiyo kama wale wanaopima kwa miguu, ina maana hata hii hapa unaiona hii hapa ni heka moja. Wasaidizi wa Kijagaumu wanaona hili shamba kubwa kwa sababu wamezoea kupima kwa miguu. Sasa miguu ile sio mita. Sasa hili shamba mimi tumelipima kwa mita. Naona? Kwa hiyo 70 kwa 70. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna asilimia fulani imeongezeka. Mimi kilimo cha migomba binafsi, kwa sababu asili yetu toka kwa wazazi wetu, sisi tulikuwa wakulima wa migomba, migomba ya kienyeji. Lakini toka nijiunge na huu mradi, kwanza faida kubwa siyumbi katika maisha, pamoja yanatoka matatizo ya kila aina na ya kinga. Kuna vijana wangu wanasoma, kama wanasoma nafanikiwa, wengine wanamaliza sekondari, na kwa bahati nilikuwa na yatima mmoja yule, nikajitahidi nikapambana naye toka nilipompokea toka miaka 4, nikampeleka chekechea, shule ya msingi amemaliza, sekondari amemaliza, amefaulu kiasi, kwa hivi ninavyosema yuko VETA. Naona? Kwa hiyo hayo ni mafanikio ambayo naona yameniendesha. Wale wenzangu waliobakia tulioanza wote wapo, watu wana uhakika wa kuishi, lakini kwamba kuna sehemu fulani huwa wanayumba. Mimi hapa siyumbi, hata likitoka tatizo la aina yoyote. Ndio maana hizi ndizi kama unavyoona mshauri wangu, kuna ndizi nimeuza jana, lakini za kukata leo zipo, kwa sababu naweka akiba. Kwa sababu hii akiba tunaelekezwa kwamba weka akiba kusudi ikusaidie baadaye. Kama kikoba basi na humu kwenye kilimo lazima ucheze kikoba. Huwezi kufilisi mali zote kwa mara moja. Naona umekata wiki hii, wiki ya kesho umetoka dharura, itabidi unakata. Labda kuna uendeshaji kama hivi, kuna generator hilo kwa ajili ya kurekebisha maji limeharibika, utapata wapi hela kupeleka kwa fundi? Kwa hiyo kitu kama hicho nadhani ndicho kinachonisaidia. Na kama hivi natembelewa na wageni, kama juzi nimewapokea Wazanzibari vile, ambayo ni bahati, kwanza ni neema. Kwanza ni neema, bado natoa shukrani kubwa sana. Mimi ni mtu wa kawaida darasa la 7, lakini sasa hivi nafundisha maprofesa kwa ajili ya kilimo. Mgomba sehemu yoyote unastawi. Kama mtu anajua jiografia ya Dakawa toka ilikotoka na sasa hivi aje shambani hapa Dakawa, bwawa la hatari. Asipite barabarani, aingie shambani afu afananishe na kwake. Kuna maeneo yana rutuba nzuri sana. Kikubwa ni maji. Popote ni maji. Kama mkoa wa Pwani, Dar es Salaam, kwa sababu ni ardhi za mchanga mchanga, ndizi inastawi sana. Mradi utunzaji na umpate msimamizi aliyekuwa mahiri. Nadhani hata duka unapolifungua kama msimamizi mbovu linakufa. Kwa hiyo itabidi iwe kwenye damu. Sasa mimi biashara ya kilimo ya ndizi iko kwenye damu. Kwa hiyo nawashauri walime, au nasema mlime, mimi nipo, mbegu zipo utakazohitaji.
Na nina uwezo wa kwenda sehemu yoyote, iwe Mwanza, Arusha, Zanzibar, wapi, mimi naenda, tutapatana kwa bei nafuu, kusudi ukifanikiwa wewe na mimi najua nitafanikiwa kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu pesa haijengi. Kwa sababu hapa tuna kauli mbiu, kwanza kazi, pesa zinafuata. Awe mahiri, awe mtu ambaye wa kufuatilia kama wanavyofuatilia kilimo cha mpunga, kama wanavyofuatilia kilimo cha nyanya. Sasa kilimo cha nyanya kama unakifuatilia vizuri mno, kwa hiyo cha migomba huwezi ukafeli, na hiki cha migomba kinakuwa kina unafuu, gharama zake ni za muda mchache, ila faida yake ni kubwa, ni endelevu. Pili, tunabadilisha rangi ya kijani, tunachochea kwamba kulinda mazingira. Na maana sasa hivi mwenye tuko shambani hapa, hewa tunaoipata tofauti na waliokuwa upande wa majumba, upande wa juu waliojenga majumba. Unaona? Sasa humu kama kutakuwa na nani, kama kuna miparachichi unaipanda kwa mipangilio, mindimu unaipanda kwa mipangilio, michungwa unaipanda kwa mipangilio. Unaona? Kwa hiyo shamba linakuwa litakulea, litakutunza, lina faida, unakuwa na mzunguko wa mapato. Kwa hiyo ukinihitaji, tukikaa pamoja, tunashauriana, tutatengeneza kitu. Mimi nawashauri wakulima wenzangu, twende na mabadiliko, tuache tulikotoka, tuende kwenye ukisasa. Nadhani hata mtu akija shambani kwangu kutakuwa na swali, mbona wanasema ndizi tuache mama, mtoto na mjukuu? Kwa nini hapa umeachilia ziwe nyingi? Nadhani nimeachilia hivi ziwe nyingi kwa sababu hili shamba napata faida. Kabla ya kuvuna naanza kuuza mbegu. Sasa nikisema ni pruni pale pale, maana sitakuwa sipati hela ya mbegu, nitakuwa naambulia ile mikungu mitatu. Kwa hiyo pale lazima nitachochea umaskini. Umeona? Kwa hiyo yale ni madarasa. Sasa hapa mimi natengeneza kama mradi. Kwa hiyo nawe panda, tunza, kesho ikutunze. Kwa hiyo mengine zaidi ya hayo tukutane shambani. Hii tunasema tuko kama kwenye kalamu. Sasa kinachohitajika kwenye migomba, kwenye vitendo. Na vitendo hivyo wewe na mimi nitakuja, wewe andaa, nitakuja tusaidiane kulipima, kuliweka vizuri. Je, shamba lako unataka upande aina gani ya mazao? Nitakupa ushauri. Kama utakuwa umenisikiliza utafanikiwa, lakini usiponisikiliza mbele ya safari utaingia kwenye majuto.